Out.
Mambo vipi?
He's about to come out.
MZK Info hapa, mzee wa Mikito. Kijana mmoja wa Kinigeria aliyefahamika kwa jina la Young C amesababisha taharuki mitandaoni baada ya kujizika kwa masaa 24.
He's about coming out. Yes. He is the young man.
Akishare pia kwenye IG yake ya Instagram, Young C aliweka live tukio hilo kwenye njia ya TikTok akionyesha hatua zote za kutengeneza kaburi na hatimaye kuingia kwenye jeneza ambalo alikuwa ameliweka pale na rafiki zake kumfukia, ambapo alikaa kwa muda wa masaa 24.
Here is the young man. We have him here. Help him out. Help him out. Help him out. Help him out.
Na wakati anaingia alisema naenda kukaa hapa kwa muda wa masaa 24 kwenye jeneza hili. Sasa hii ni kweli jamani, sio fake. Na ni moja kati ya hatua za kusisimua na usiku wa kusisimua, na nitakuwa nawajulisha kila wakati. Akiwa ndani ya jeneza mle aliweka video akiwa live, lakini katika tukio hilo ambalo anasema low budget Mr Beast.
Come out. He's about to come out.
Ufahamu Mr Beast ambaye ni mtu mmoja mashuhuri sana kwenye kutengeneza maudhui ya mtandaoni.
He's about coming out.
Young C alikuwa anajifananisha hivyo, lakini pia baadaye rafiki zake walifukua kaburi na hatimaye kumtoa
Yes. He is the young man. Here is the young man. We have him here. Help him out. Help him out. Help him out. Help him out. Please.
baada ya kukaa huko kwa muda wa masaa 24. Weka comment yako hapo chini. Mimi ni MZK Info, mzee wa Mikito. Mambo vipi? MZK Info, mzee wa Mikito hapa. Moja ya matukio ya kusikitisha ama ya kushangaza duniani ni hili la mtengeneza maudhui wa mitandao Young C ambaye TikTok wameifunga akaunti yake baada ya kituko ama kituko ambacho amekifanya cha kujizika akiwa hai. Ukiangalia ndani kwenye jeneza hilo, huenda pia ni kama alikuwa ameandaa mazingira mazuri, kwa sababu pia kuna taa, alikuwa ameweka umeme. Ukitazama video kwa namna fulani unaweza ukaona ni kama alikuwa ametengeneza mazingira pia ya kupata hewa akiwa ndani. Unaweza kuangalia video ambayo nimekuwekea hapo. MZK Info, mzee wa Mikito.